Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam mtazamaji bwana, leo tunataka tupige story kuhusiana na issue ambayo imejitokeza sasa hivi bwana, ni hii bwana ni ya moto.
Bwana, hii ni ishu kubwa sana ambayo mtu mzima Konde Boy bwana imekuwa ikitambaa kweli katika mitandao ya kijamii. Ndio.
Ni kwamba bwana, unajua Harmonize bwana amehangaika sana na Kajala na watu wengi sana kiukweli imewagusa. Sasa hivi watu wameshaamini kwamba ni upendo wa kweli.
Bwana, watu wengi walikuwa wanafikiri kwamba ni kiki, lakini sasa inavyoonyesha sasa zaidi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize bwana sio kiki.
Amependa.
Hii ni serious issue na ni kweli amependa, muoni bwana amependa, na ndio maana watu wengi wengi wameanza kuingilia katikati swala hili la mapenzi kati ya Harmonize na Kajala. Ndio.
Na kusema ukweli bwana, inaonekana kabisa kwamba kwa sababu kama ingekuwa kiki bwana, sio miezi miwili.
Sio miezi miwili, alafu kama kiki bwana asingetumia gharama zote hizo kaka.
Kweli kabisa.
Ndio. Ndio.
Maana bwana kiki gani bwana ya kutumia milioni 12 kuweka bango, sio mchezo.
Sio mchezo kaka, kwa sababu milioni 12 ni nyingi, unafanya kitu kingine cha maana kikubwa tu.
Na hata kama kiki angetumia hiyo hiyo hela kufanyia kitu, hela kidogo tu angefanya kitu ambacho kingetrend vile vile kwa gharama ndogo, lakini hii ni mapenzi haya.
Ndio. Ndio. Haya ni mapenzi ya kweli, na ndio maana muuni hadi leo hajachoka bado kumfuatilia Kajala. Kwa sababu ingekuwa ni kiki angefanya wiki moja, wiki mbili, lakini sasa ni miezi sasa imepita.
Ni kweli sana.
Bado anakomana Kajala Frida. Ndio.
Sasa kama unakumbuka vizuri bwana, ni kwamba Harmonize bwana, watu wamejitolea na inasemekana kwamba mpaka sasa hivi hapa kuna harakati ambazo zinafanyika kwa lengo la kuhakikisha kwamba Harmonize anarudiana na Kajala, na kitu ambacho ni exclusive kabisa ni kwamba Harmonize bwana amezungumza kabisa kwamba iwapo kama akipata nafasi nyingine na Kajala, moja kwa moja anaoa.
Ndio, ndio. Ndio. Bwana, hilo ni swala ambalo Harmonize ameliweka wazi, na hilo ni swala ambalo ni laheri kwamba ili watu hawa proof wrong kwamba sio kiki.
La heri.
Akipata nafasi ya kurudiana na Kajala anaoa mazima.
Hamna muda tena wa kucheza cheza.
Yani hamna muda wa kupoteza, ili mradi watu wasije kujua ni kiki, yani bora aoe kabisa na awe ndio mke wake wa pili baada ya Sara. Ndio.
Of course, Sara, of course tunakumbuka Sara bwana alioana bwana na Harmonize.
Ndio, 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 ndio. Kwa ndoa ya Kiislamu.
Kabisa. Sasa hapa bwana hawa ni Waislamu na hapa Harmonize ni Rajabu huyu Muislamu na Kajala yeye ni Frida huyu Kristo huyu.
Ndio. Ndio.
Ndoa hapa inakuwaje hapa?
Bwana, kuna zile ndoa za bomani zile. Zile ndoa unaweza ukafunga kwa dini yoyote. Wewe dini yako Mkristo, mpenzi wako Muislamu, mnakubaliana bwana, tunakaa miaka mingapi mama? Miaka 4. Mnaandikishana pale pale serikalini bwana.
Kumbe inakuwa kwa miaka kabisa.
Mnaandikishana miaka 4, mnarenew tena. Ikifika miaka 4 mnarenew tena mkataba.
Kumbe bwana mkataba huo.
Yaani hizo ni ndoa ambazo wanatumia sana watu wa mbele.
Sawa sawa.
Wakina Chris Brown. Unaambiwa Chris Brown ashaoa mara nyingi sana. Na ndoa zake za mkataba. Kwa hiyo wanaoana kwa mkataba, baada ya muda fulani mkiendelea mmependana vizuri, mnarenew tena mkataba wenu.
Sawa sawa.
Kwa Harmonize na Kajala Frida anahisi wanapanga njia ya kuoana na njia zipo nyingi.
Lakini kama unakumbuka vizuri bwana, katika wimbo wa You, ukisikiliza mashairi ambayo Harmonize ameimba mule ndani, alisema kwamba yuko tayari kumuita shehe aweke ubani au akafunge ndoa kanisani.
Ndio, ndio. Kwa maana hiyo ina maana kwamba Harmonize yuko tayari kubadilisha dini. Unajua mapenzi bwana, mapenzi ni kitu kizito.
Mapenzi achana nayo bwana, yana nguvu kuliko breakdown.
Kwa hiyo bwana, kwa upande mzima wa Harmonize kubadilisha dini inawezekana, sababu kama kwenye nyimbo yake ya You ashaimba, ashaweza kuimba. Kwa hiyo kama akaweza kuimba hivyo, ili kuna asilimia kubwa sana ya mtu mzima Harmonize bwana kumfuata dini ya Kajala.
Akasema hiyo.
Ndio.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Na sasa bwana, kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kama unakumbuka vizuri siku ile baada ya conference bwana alifanya interview na TVE ya Majizo.
Ndio, ndio, chini ya Majizo. Ndio, ndio, ndio.
Sasa Majizo bwana, kwa ufupi ufupi tu hapa tusiwapotezee, tusichoshe watu. Kama ulikuwa huna habari labda mtazamaji, ni kwamba Majizo bwana amejitolea kwamba yuko tayari, maana yeye mwenyewe pia kutokana na ile interview ambayo alifanya, kuna maneno ambayo Harmonize aliyaongea yamegusa mioyo ya watu.
Bwana Konde Boy bwana aliongea kwa hisia za dhati kabisa. Yaani hata mtu ukiangalia ile interview utagundua wazi kabisa kwamba mtu mzima bwana Harmonize amempenda kweli Kajala. Na ndio maana mkurugenzi wa EFM hii digital nzima Majizo ameangalia interview na akasema hapa sasa iko serious kwa kaka huyo.
Yani kuna vitu vizito mle. Kijana yuko serious huyo.
Kwa hiyo huyu inabidi tumsaidie huyo Kajala.
Oh. Amesema bwana mtoe mtu, watu wamsaidie bwana, kijana asije akafanya mambo mengine hapo.
Kwa hiyo Kajala bwana ajiandae na Harmonize, watu washaanza kujipanga kumsaidia Harmonize ili mradi Kajala Frida asirudi nyumbani.
Bwana, kwa hiyo Majizo bwana amejitolea.
Ndio.
Amesema kwamba kwa mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kufanya haya mambo, yani akawa haraka haraka mambo yakakaa sawa, basi afanye hivyo.
Ndio.
Na pia vile vile watu waache kumkejeli Harmonize. Harmonize amegundua, Majizo baada ya kufuatilia kwa undani amegundua kwamba Harmonize of course amejua ana makosa, kaomba msamaha, na Harmonize ni mtu ambaye ana mafanikio, ana pesa, ana jina.
Ndio. Ndio. Yaani ni kwamba ni kweli mapenzi yanamchanganya Harmonize. Na hii ni so kick sasa. Kwa mfano sasa angekuwa ana mapenzi na Kajala, kwa sababu Harmonize ni mtu maarufu na fedha.
Kabisa. Kabisa.
Kwa kumpata mpenzi kwake yeye ni rahisi sana.
Ni dakika 0. Na angekuwa hata na jeuri, kwa sababu anaweza akapata msichana yoyote yule angeonyesha jeuri tu asingeomba msamaha, lakini ameomba msamaha.
Ndio. Ndio jua hapo kwamba kuna nia ya dhati kabisa kwamba Harmonize anayo kwa Kajala, na ndio maana anataka kumuoa sasa. Ndio.
Sasa hicho kitu bwana Majizo amekiona, na Majizo amesema kwamba yeye iwapo kama yeye pia ataongea na Kajala.
Bwana Kajala ajipange, kwa sababu sasa hivi wanaingia watu wazima sasa.
Watu wazito hawa.
Wanaingia watu wazito, watu wazima, kwa sababu washatuma vitu watoto vitu havijakaa sawa bado. Kwa hiyo kaona bora sasa nitumie watu wazima, watu ambao wana uweledi. Ndio.
Na Harmonize mwenyewe ameenda pale amecomment katika post ya Majizo kwamba anamshukuru sana brother yake, kwamba kama atajitolea nini kuweka huu mchakato sawa, basi kila kitu kitakuwa vizuri. Na Majizo amesema kwamba yeye atakuwa ni mstari wa mbele iwapo kama wakipatana tu katika swala la ndoa. Majizo amesema atakuwa mstari wa mbele kulifanikisha.
Bwana Majizo akasema kwamba atafanikisha swala la ndoa endapo tu Kajala akikubali kuolewa na Kajala na Harmonize. Yaani hautopita mwezi, inabidi waoane ili mradi watu wakae sawa na watu waweze kuelewa.
Kabisa.
Lakini pia vile vile mtu mzima Majizo bwana amesema kwamba yeye ndiye atachangia kiasi kikubwa cha fedha kuliko mtu yoyote katika harusi ya Kajala na Harmonize.
Sawa sawa. Ni kweli.
Ndio.
Kwa hiyo bwana, sasa hivi hapa bwana tunasikilizia tu kwamba nini kitatokea. Kajala hajarespondi chochote mpaka hivi sasa, kitu ambacho wanasema kwamba ni busara. Wakati mwingine bwana kukaa kimya ni busara, kwa sababu anasema kwamba hata mwenda wazimu akikaa kimya anaonekana ni mwelevu.
Ni kweli, ni kweli. Ndio.
Kwa hiyo Kajala yeye amenyamaza kimya na ni kitu kizuri sana, kwa sababu Kajala anaweza akafanya chochote kile, anaweza akaongea chochote kile kikamchafua Harmonize, lakini anaweza akamtia aibu kivyo vyote vile mpaka hivi sasa, lakini amekaa kimya bwana Kajala.
Ndio. Kweli. Ndio. Kajala bwana inaonyesha wazi kabisa kwamba labda kuna kitu anafikiria sasa juu ya Harmonize. Kwa sababu ashaona sasa hii kwamba ni serious issue, kwamba Harmonize kule anamhitaji kweli, na ndio maana sasa hivi Harmonize Kajala Frida ametulia, ajibu jibu kama alivyokuwa anajibu kipindi kile.
Wow.
Kwa hiyo labda tusikilizie tuone nini ambacho kitafuata baada ya Majizo kuingilia kati swala hili hapa.
Sawa sawa.
Ndio.
Na pia vile vile tukiangalia vizingiti bwana vimeisha bwana, kwa sababu sasa hivi, zamani unajua ilikuwa kidogo kulikuwa kama vile kuna kauzibe fulani hivi kwamba Kajala anashindwa kurudi kwa Harmonize kwa sababu akiangalia upande wa huku binti yake bwana ana mahusiano na Rayvanny wa Wasafi.
Ndio, itakuwaje? Itakuwaje? Huku Wasafi, huku Konde Gang.
Ingekuwa ngumu. It makes sense kidogo.
Itakuwa sasa hivi sasa binti yake Paula yuko single, inasemekana yuko single na pia vile vile ameshakunjwa nafsi kwamba mama yake ndio pisikali kwa Harmonize.
Inasemekana yuko single. Kwa Harmonize.
Kwa hiyo ina maana hapo kwamba Paula ameshafungua nafsi yake kwamba kama Kajala Frida akiamua kurudiana na Harmonize basi sawa.
Ni sawa kabisa. Basi tutalifuatilia hili swala kwa karibu na tutazidi kuwapa update zaidi watazamaji. Cha msingi zaidi kwa sasa hivi bwana, wekeni maoni yenu bwana.
Cha msingi ni kuweka maoni yako, unatoa maoni gani kuhusu swala hili hapa ambalo limekuwa likitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii baada ya mtu mzima Majizo kuingilia mapenzi ya Kajala Frida na Harmonize.
Na Harmonize.
Na pia vile vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.